Habari za muda huu mpendwa msikilizaji wa channel yetu ya Kalonga JR. Leo nipo kuwafundisha au kuwakumbusha mambo makuu matatu manne yanayohusiana na masuala mazima ya mahusiano. Na katika swala la mahusiano kuna mambo matatu manne watu wanaokuwa kwenye hali ya mahusiano hawatakiwi kutamka. Mfano, mume au mke, chumba kike, jinsia ya kike au jinsia ya kiume, hutakiwi kumtamkia mpenzi wako. Kwa maana unapotamka unasababisha mambo mengine, aidha kutalakiana au kuachana kwa namna moja au nyingine. Katika mahusiano kuna neno linaitwa tuachane. Endapo umegombana na mwenzako, kutalikiana na mwenzako, mtafaruku wa aina yoyote, epuka kutumia neno tuachane. Neno hili lina sumu kubwa sana kwenye kichwa cha binadamu. Neno hili ni hatari sana kwenye mahusiano au kwenye malengo ya kufika mbali kwenye mahusiano. Kwa maana neno tuachane linazalisha kitu kinachoitwa ukweli uliojificha. Mwingine atatamka neno tuachane lakini akiwa anamaanisha. Na ndio maana hata ukiwa na hasira hutakiwi kutamka hili neno. Bora ukatukana tu matusi mengine ya kawaida, lakini sio kutamka neno tuachane. Jambo la pili kwenye mahusiano ambapo hutakiwi kutamka na ni hatari kweli kweli, tusi. Tusi hili linahusu mzazi baba au mzazi mama. Hata kama una hasira kiasi gani, chonde chonde usijaribu kutamka neno tusi, nikiwa na maana matusi yanayohusu mzazi mama au mzazi baba kwa mwenza wako ambao una malengo naye. Tusi hili linatengeneza chuki. Tusi hili linatengeneza mahana iliyojificha. Kwa maana kama mzazi wake umeweza kumtukana tu, je, sembuse yeye utashindwa kumtukana? Na hakuna mtu ambaye asiyemthamini mzazi wake. Mzazi ndio kila kitu. Sasa ikitokea wewe mwenzangu na mimi umemtusi mwenzako, tusi na ruhusu mzazi, hapo ndoa yako au mapenzi yako yako shakani kuvunjika. Jambo la tatu au jambo la nne, amini jambo la tatu ni kulinganisha mpenzi wako wa zamani na wa sasa. Mfano, bora ya yule niliyeachana naye, bora ya yule alikuwa kidogo ananijali, bora ya yule, yani neno bora ya yule. Hiki kitu ni cha hatari sana. Hivi ukiwa kama una malengo ya kufika mbali na mpenzi wako, hakikisha usije ukatamka hilo neno bora yeye, bora yule. Na ndio maana tunashauriwa kumsifia mpenzi wako kadri unawezavyo, hata kama amenenepa, amekonda au amekuwaje, wewe msifie, kwa sababu miili yetu na akili zetu zimejengwa kusifia. Na ndio maana hata kuna baadhi ya watu ukiwasifia, hata kama walikuwa na ugomvi na wewe, na msamaha utaupata. Hivi hayo mambo matatu ni mambo muhimu na ya kuzingatia kama unataka uwe na mahusiano yaliyo imara. Naomba tu mnisaidie kushare kwa watu wengine na kuendelea kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uendelee kujifunza mengi na mengi. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.